Shemu, mimi naogopa.
Hamna kitu. So ukope nini kwenye pesa bwana, ukope nini?
Na ndugu yako akijua je?
Nisikilize shemeji. Usiogope. Sawa. Sasa unaogopa nini sasa? Hayupo yule, hayupo. Sasa tupo wawili tu ndani.
Mfano akikufumania.
Yule mwambie ameenda kwa mshangazi wake. Kaenda kwa mshangazi wake, wewe relax. Usijali kwenye pesa. Mimi kwenye pesa. Yaani ndo mimi, yani pesa mimi ndo domo. Unaogopa nini?
Ila Shemu, kumbuka mume wako ananipenda sana.
Angekuwa anakupenda sasa, sasa hivi mna mtoto?
Naogopa. Sio hata na tatizo gani.
Miaka mingapi leo?
Miaka 3 Shemu.
Angalia sasa. Miaka 3 una mtoto. Kwa nini?
Hata sielewi Shemu. Shida nini?
Sawa, imeshaisha hiyo. Kwa kipindi kila upo suri usafiri enda kwa mama kwa nimwambia sawa. Nilikuwa nalala peke yangu. Enda kufanya mitikasi zangu kule hayupo. Bado ni yeye shemeji yangu tu unajua na wewe. Nielewe shemeji.
Nimekwambia Shemu, nitakufikiria.
Kwa hiyo shemeji yangu mpenzi wangu mtarajiwa. Kwa hiyo mpaka lini?
Wewe sio kaita hivyo, akiwepo nje akiwa anasikia.
Hayupo.
Nimekwambia nitakufikiria, nielewe nitakufikiria. Kwa kukuvumilia.
Hela hiyo. Hiyo ni hela. Ah, moyo wangu ulizike sasa.
Shemu, nimekwambia nitakufikiria.
Sawa, moyo wangu ulizike sasa, kama utanifikiria moyo wangu ulizike sasa mimi nitafanyaje? Mimi ndio hivyo nimeshadondoka hiyo. Papa ilishaiva kwa hiyo.
Kwa sasa hivi Shemu, sina cha kufanya. Nimekwambia nitakufikiria. Kweli.
Okay, good. Mimi nipo lakini akiwa yupo uvunga. Umeelewa?
Yani pesa umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Hiyo inayonitesa na kuninyima utu. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Yani pesa umenifunza mengi, unaleta.
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha.
Yangu vipi?
Safi. Karibu kaka.
Asante. Nakuona huko una check check TV zako hapo.
Mimi nipo.
Sawa, niambie sasa.
Si tupo.
Asante.
Kaka, binamu juzi alikuja.
Nani wewe mnaambia mdogo?
Mtoto wa shangazi wa Ikungi.
Ah, Salumu. Alikuwa anasemaje? Maana hata hivyo siku nyingi sijaonana naye. Lakini alikuwa anasemaje?
Alikuja kuniambia shida, ila alisema umtafute.
Ah, sawa, haina shida.
Alafu asubuhi Don Mapesa alikuja, alikuwa anakutafuta.
Ndio ni mapesa.
Hajakwambia kitu labda? Hajakupa kitu? Shakuwa mtihani tena hapa.
Hakunipa kitu chochote, alikuulizia tu, tukamwambia hayupo, ndio akaondoka.
Du, afadhali aisee.
Kwa nini?
Achana naye tu maana tunafanyaga misha ndogo ndogo tu. Kwa hiyo wala hata usijali.
Sawa.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama, binadamu.
Habari za saizi mke wangu?
Salama, karibu.
Asante. Vipi mzima hapo unaendelea?
Tuko sawa, sijui wewe ulipotoka.
Namshukuru Mungu. Vipi jamaa huyo yupo?
Mimi sijajua maana nimefika sasa hivi, nilitoka nienda sokoni.
Sawa. Vipi familia inasemaje hapa?
Eti wanasema sijui kupenda.
Namshukuru Mungu. Maana nilipotoka huko wako salama najua.
Oh, na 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 shemeji yangu na
Vipi jamaa?
Blaza.
Tupo.
Asante.
Kumbe upo humo ndani?
Ni ngoja kwanza niingize kitu nakuja. Maana yaani wala siku unajua umekuja muda mrefu sana.
Sio muda mrefu sana. Ila kamda muda tu. Kumbe ulikuwepo humu ndani bwana. Vipi tena, mbona kama vile una mawazo mawazo hivi?
Hamna, unajua. Shemeji, vipi? Kwema. Kwema, sikusalimie jamani.
Kwema shemu.
Blaza, mimi nilikuwepo ndani. Sasa nikaamua tu hivi kwa sababu haupo, shemeji yangu amechoka. Nichukue chakula au nichukue mavitu kule nikamsaidie kupika. Sio, unajua kipindi kile nilikuwa hata shuleni pale, yani nilikuwa nasifika sana kwa upishi.
Umezoea maisha ya siku.
Sio, umeshanielewa?
Nakuelewa, najitahidi kuelewa.
Ndio hivyo, ilikuwa hivyo tu. Shemeji, sasa kwa sababu jamaa amekuja hapa, wewe kapike tu. Sijui unanielewa?
Haina shida shemu, ila angalia usiharibu mboga.
Si mimi sipiki tena.
Ah, upiki tena. Haina shida, ngoja mimi nikapike, usijali. Ngoja shemu, mimi nikapike.
Shemeji. Ndugu yangu,
Niambie ndugu yangu.
maisha haya changamoto.
Nini shida tena?
Sasa nataka niondoke.
Uondoke tena? Uondoke unaenda wapi? Ila mbona ghafla ghafla yani? Eh? Yaani haraka haraka hivi kweli unapanga safari? Labda kuna tatizo.
Anyway, nisikilize kwa makini. Hivi ulienda wapi kwanza?
Mimi mihangaiko tu, si unajua tena mwanaume ukiwa na familia.
Hapo hapo sasa. Kuna kitu nataka nikushauri. Unaonaje hiyo kazi yako unayoifanya? Unakaa siku mbili siku tatu unaenda nyumbani, siku mbili siku tatu unaenda kazini. Hapo vipi? Hata mwezi unamaliza, si mimi nipo au uniamini?
Yaani unamaanisha kwamba yani nio naenda kazini siku tatu na baki huko huko.
Kwani uniamini?
Nakuamini, lakini kutokana na kazi ambayo naifanya au mihangaiko yangu mimi katika utafutaji, nahisi kama naweza kawa naondoka muda wowote, Nikarudi muda wowote. Kuna maana sieleweki kwamba ni muda gani naweza nikawepo au nikawa sipo katika hii nyumba hapa. Kwa hiyo sijajua kwa upande wako,
Hapo kweli niingie na soka gani? Maana nisipokuwa makini huyu jamaa atanistukia.
Sasa sawa, kwa vizuri. Unaweza kuniambia ni kazi gani? Au basi nisikubane sana. So unajua bwana, mimi mwenzio kidogo unaelewa bwana. Miwa ya mzee kule ilituchanganya sana.
Si ndio?
Lakini hapo hapo nimekumbuka. Nimekumbuka. Unajua ya mwaka 1668 nimekuwa zamani, sasa hivi ni 2026.
Kweli zamani sana.
Bwana nisema kule nishampoteza. Kwanza sijui nyumbani ni wapi.
Nyumbani kwake.
Sijui. Nimepita pita mtaani nikasikia kwamba kila Jumanne anaenda mnadani na kurudi. Nimejaribu na kwenda mnadani kumtafuta nikamkosa, kwa sababu shughuli yake anajishughulisha ni kununua ng'ombe, kuuza ng'ombe. Sasa sijui, nimemtafuta sana. Jana tu, jana ile jana, ilikuwa si Jumanne, jana nilikuwepo wapi kweli mnadani wapi? Kuna kakijiji fulani hivi Sepuka. Nilienda sikumkuta.
Sibuka, kweli ilikuwa ni jana.
Ni zamani sana mjomba wangu nimempoteza. Sijui unamjua? Ile kitu unamjua, si unamkumbuka?
Namkumbuka.
Alikuwa sio mweupe, ni mweusi, ni mweusi kama mimi.
Ni kweli namkumbuka. Lakini yule mzee bwana, ukisema umfuatilie labda minadani, sehemu mbalimbali, nahisi kama utakuwa unajihangaisha. Kwa sababu gani? Yule mzee bwana, unajua ununuaji ng'ombe na kuuza, yani wanakuwa wanatembea kila minada, yani kila minada. Kuna maana anaweza akaenda kule akapata dili kwenda sehemu nyingine, unaona, akapitiliza kule kule. Kuna maana sio rahisi kumpata, lakini namkumbuka na kwake napafahamu.
Hapo hapo imeisha hiyo. Utanipeleka au namba?
Hamna shida. Nitakupatia tu.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha.
Vipi dada, habari za hapa, mnaendeleaje?
Si hatujambo, tunaendelea vizuri. Vipi wewe mdogo wangu?
Mimi namshukuru Mungu sijambo, za tangu ile siku.
Nzuri, karibu tena mdogo wangu.
Asante sana. Vipi shemeji yuko?
Mimi hata sijui shemeji yako alipo mdogo wangu.
Haujui tena? Wakati ni mume wako unachaje kujua sasa?
Mimi hata sijui mdogo wangu. Kwanza tuachane nayo. Niambie sasa.
Dada, nimekuwa nikisumbuka sana akilini mwangu, yaani napitia mambo mazito, nateseka. Sijui hata utanisaidieje.
Mambo gani haya yanakusumbua mdogo wangu?
Kuna huyo mkaka huyo, yaani nimetokea kumpenda, yaani mwenzako hata sielewi, yaani ninampenda kutoka ile moyoni na sielewi hata nifanyaje.
Nani huyo mdogo wangu?
Kuna kaka mmoja hivi anaitwa Salumu, yaani nampenda na nimejaribu kumwelezea hisia zangu, lakini hata anielewi, yaani ananifoka mpaka najisikia vibaya mwenzako, yaani najisikia vibaya kweli yaani.
Mdogo wangu, huko unakoelekea siko. Naomba tu uachane napo, maana mimi mwenyewe nilikimbilia huko. Yaani mpaka sasa hivi sijaambulia chochote zaidi ya maumivu, mateso, kunyanyasika, yaani mpaka nimejuta.
Dada, wewe unasema tu, lakini hujui. Mwenzio nampenda, yaani naumia moyoni mwangu. Pengine wewe hukupenda, lakini ulikuwa tu unaendeshwa na hisia, lakini mimi nimependa kweli kutoka moyoni. Siwezi kuacha mimi.
Mdogo wangu, Wewe ng'ang'ana kwenda huko, ng'ang'ana kuingia kwenye mahusiano. Ikikukuta jambo, mimi hata usinihusishe. Maana mimi mwenyewe kuna rafiki yangu alinishauri hivyo hivyo, lakini sikumuelewa. Cha kushangaza sasa hivi sina hata mwelekeo.
Sawa dada, kwa kuwa utanisusa itakuwa haina shida nako, utapambana na hali yangu. Mungu naye atanisaidia pia.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika. Mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha.
Yaani mwanamke ananiabudu.
Kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake, nimeshampa mia nifanye chochote, nimeridhika. Haya mapenzi
Hivi unaichukulia kwanza? Nikwambie mara ngapi kwamba nakupenda mimi? Jamaa kwa
Hayupo, ametoka.
Kwa hiyo nijibu basi. Yuko wapi? Kama ametoka sasa vipi jibu langu?
Nilikwambia nitakufikiria.
Mimi nataka kutoka sasa.
Ukirudi jibu lako nitakuwa ninalo tayari.
Sasa ndio mambo gani sasa? Au wewe umeshaishiwa mahela matumizi nikupe nyingine? Niseme kama nikupe au nisikupe? Kwa hiyo nirudi kwa kile.
Ukirudi nitakuwa tayari jibu lako nimeshakupa.
Tula hapa basi. Tula hapa. Aya, sema hivi. Sasa mbona ni hapo? Sasa wewe unaomba nini?
kama moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka, pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake, nimeshampa
Ukirudi lako litakuwa liko tayari.
Lala kwa sasa. Mambo si wazi. Jamaa mtoto mzuri kama wewe. Yaani mtoto mzuri kama wewe na unajitokeza kwa jamaa. Si mambo ndio kama haya sasa. Kwa makini sasa.
jela ya mapenzi yake nashindwa toroka,
Yaani ndio hivyo, uwe makini.
Kwa makini jamani, mtu ataingia toka naye ndio.
pingu ya mapenzi yake haiwezi funguka, maisha yangu yapo kwake, nimeshampa
Sawa. Sawa. Kiss.
Naogopa bana.
Ni kiss, usema cheka na kiss.
mia nifanye
Naogopa.
Sasa unakuwa na mzuri hayupo jamaa.
chochote, nimeridhika.
Kiss.
Mapenzi haya mapenzi, oh, ah, ona, ona,
Tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha. Wesa sita shuleni nimechelewa,